Juzi nilikuwa Katari, baada ya juzi toka Katari. Jana nimeingia Tanzania, nilifika Tanzania nikaja Mtwara, jana nikalala pale kwa mwenye cheo kama changu cha waziri mkuu. Kwa sababu mimi ndo waziri mkuu wa mashabiki duniani. Uwe shabiki wa Simba, uwe wa Yanga, mimi ndo waziri mkuu. Nimelala pale. Leo nimekuja uwanjani. Na umeona tumesema iwe jua iwe mvua.
Ndiyo.
Leo Namungo halali yetu tunamdunda kama ngoma.
Halali yenu kwa maana ipi?
Blaza, nimekuambia hivi. Iwe mvua iwe jua, ni halali yetu, tunamdunda kama ngoma. Tumetoka Dar es Salaam, tumetoka mjini, tumekuja kijijini, tukukuta sinia la korosho, sinia la maembe, tunabutua, hakuna atakayekula hapa. Kijiji kizima leo kitataka damu. Hii ndo Yanga mzee baba. Yanga peponi, Yanga pila vitamini, pila sakopidia ni leo. Iwe mvua iwe jua, ni halali yetu. Kuna dada.
Lakini game za Namungo zinakuwaga ngumu sana.
Blaza, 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 blaza.
Mwalimu.
Wewe bahati nzuri unanifahamu.
Ndio.
Mimi nikienda kuna tukio lolote kama tukio kubwa kama namna hii, tunaenda kufunga msimu kuu ligi kuu Tanzania bara, msimu wa kwanza, dirisha la kwanza ligi kuu, raundi ya kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni lazima tumdunde Namungo ili tudetermine kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Bila kumfunga Namungo maana yake hatuwezi kuwa bingwa. Ili tuweze kuwa bingwa tumdunde. Na huyu tumesema katika mechi 6 kapata sare 5, tumemuua moja. Leo tunakuja kumuua hapa. Mara mwisho tucheza naye anafunga kubasoni hapa, refa anakataa. Sasa leo kuna magoli mawili, refa akatae. Nimekwambia ama zetu ama zao. Yaani ama zetu ama zao.
Leo kuna goli ngapi?
Leo mbili. Oye, unajua mimi mtoto wa kwanza brother.
Ndio.
Mimi nikisema anatokea leo mbili.
Bwana, Tunajulishana tu kwamba mwalimu ni first born.
Ama zetu.
Na first born akisema
Inatokea brother, mimi mama yangu ana tabia moja. Nikieleka nyumbani, kama kuna mchele robo, alafu wako 100, anaambia mtoto wa kwanza chukua mchele robo, pika. Mimi nikipika mchele robo ule inapata kilo 50. Kwa sababu ni upako tu, ni Mungu anaamua.
Bwana mwalimu.
Brother, ni Mungu, unajua kitu kimoja, Mungu anaamua kwa sababu mtoto wa kwanza anampa baraka. Yaani sio kwa bahati mbaya.
Ndio.
Mimi nimekesema hapa Namungo leo mbili. Mama yangu ana tabia zingine. Hata nyumbani kama hamna hela, kama kuna shilingi 5000 nasema mwanangu njoo uiombee, inakuwa zinakuwa 5000 hapa inabadilika kwa 50,000. Nimesema hawa Namungo ni halali yetu.
Ndio.
Sisi ni watoto wa mjini mzee baba. Hatuwezi kusumbuliwa na mtoto wa kijijini. Itajulikana nani wa mjini nani wa kijijini.
Leo.
Itajulikana tu leo nani mtoto wa mjini. Brother, leo unafahamu wewe World Cup imeahirishwa kwa ajili ya Yanga anacheza. Leo kuna World Cup.
Bwana mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Brother, nakwambia hivi World Cup brother. World Cup leo imeahirishwa kwa ajili ya Yanga anacheza kwa sababu FIFA wamempa heshima Yanga, ana unbeaten 49. Umeipata? Timu ambayo mechi 24 aliza nyumbani kwake hajafungwa.
Ndio.
Kwa maana yake FIFA amepa heshima leo. Kombe la dunia msicheze, tumwangalie bingwa wa nchi. Ligi kombe la dunia msicheze, tumwangalie.
Ngoja, ngoja mwalimu, mwalimu, twende taratibu, twende taratibu kwamba FIFA wametoa tamko kwamba leo kombe la dunia
Hakuna mechi yoyote kwa sababu unbeaten 49 anacheza ambaye ametambulisha Tanzania.
kwa sababu gani?
Bingwa wa nchi wa Tanzania anacheza. Bingwa mtarajiwa wa shirikisho anacheza. Umeipata?
Ndio, ndio.
Timu inaongoza ligi inacheza.
Ndio.
Timu yenye mechi 24 ikiwa nyumbani hajafungwa anacheza leo. Kwa heshima hiyo FIFA na kombe la dunia amesema mechi ya kombe la dunia leo hamna kwa ajili ya Yanga. Sasa heshima hiyo sisi hatuwezi kuivunja. Ni lazima tumshughulikie. Na hapo tumesema hapa ni kama Majaliwa. Majaliwa si mwokozi, aje kuokoa hawa Namungo.
Ndio. Bwana mwalimu, mwalimu ametoa tamko kwamba Majaliwa si muokozi, aje hapa awaokoe.
Aokoe hawa ndugu zake Namungo. Yesu Mwokozi Majaliwa aje kuokoa Namungo.
Ndio.
Brother, sisi tuko serious ujue. Yaani tumesema hivi.
Ndio.
Yaani kama leo kimpendeza leo, kama kimpendeza Namungo, tutampiga pila Cyclopedia au pila vitamini au pila balance data, atachagua mwenyewe. Akibana sana, tutapiga pila Mwamposa pasi upako leo hapa.
Ikimpendeza.
Ikimpendeza, wakibana tutapiga pila Mwamposa pasi upako. Mwanzo mwisho, brother.
Ndio.
Hizi timu ndogo ndogo hizi za ligi kuu Tanzania bara wanapocheza na Yanga wanashinda kuheshimu.
Ndio. Ndio.
Ukicheza na Yanga lazima urudi nyuma hivi balance kama amekuwa prison.
Ndio.
Lakini ukitaka kufunguka utapasuka. Ndio Namungo kaenda kumkuta hapa. Namungo aheshimu Yanga. Leo Namungo akirudi nyuma atacheza vizuri tu. Anaweza akapiga hata goli moja. Lakini anasema upishane na Yanga hii ya wakili Msomi, ya Tuisila Kisinda, ya Fiston Kamale, ya Zanzibar mzee baba. Nani huyu? Faisali.
Mwalimu, tubaki namjua Feitoto.
Faisali, unamjua Faisali? Unamjua Faisali? Unamjua Faisali? Unamjua Faisali? Na mimi mwambie hivi kiongozi wangu, mwambie rafiki yangu, baba wangu, Rais wa Zanzibar Mwinyi.
Ndio.
Ukimaliza miaka 10 hiyo, mpe Faisal na ongeze miaka 10 awe rais wa Zanzibar. Asante.
Sasa mwalimu, baada ya yote hayo uliyozungumza kwamba Namungo wasipowaheshimu leo hii, ilikuwaje kwa Ihefu?
Unajua kitu kimoja, Ihefu sisi wale ni ndugu zetu, Na bahati mbaya unajua kuna mpira wa matokeo matatu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na yeye imetokea ni kama ajali.
Ndio.
EF tumwambia tumwachia laana. Unanipiga bingwa nchi.
Ndio.
Dunia yote inaniona bingwa nchi unanipiga, si ndio? Tunakuangalia tu, si ndio? Unafurahia na ndugu zako wanafurahia. Adhabu yao ambao tunawapa wale EF lazima washuke daraja. Kwa sababu huwezi kumpiga mimi afu kazi. Nakuachia laana.
Ina maana anaifunga Yanga.
Nakuachia laana. Unampigaje bingwa nchi? Mtu ana unbeaten na 49. Timu ya kimataifa FIFA ambayo inatambua, CAF inatambua. Unaipiga tu baadaye unashangilia. Ndio maana tumesema leo tumekuja na uzi mweusi. Kudadadaki.
Yaani wewe hapo umevaa uzi wa njano, lakini uzi mweusi yani unatembea nao kama tiba.
Hii wa ushindi, huu ndio wa ushindi. Mimi uwanjani napiga mweusi. Blaza, leo tunavaa uzi mweusi. Wewe unajua uzi mweusi huo Baraka? Tunavaa umi na vua huu na hapa mashabiki zangu, hii inavaa mzee baba naingia uwanjani.
Sasa mwalimu, tunamaliza show yetu baada ya La Liga kuipongeza Young Africans. Hii binafsi imewaheshimisha kwa namna gani?
Asante. So La Liga tu kwa sababu wanatupongeza wengi. FIFA wametoa ithibati kuthibitisha kama Yanga timu bora ambayo ni unbeaten ambayo duniani ambayo inatambulika. 49. Acha FIFA, CAF ameposti vile. La Liga ametuposti. Chombo kikubwa duniani BBC nao wametuposti. Pamoja na vile bodi ya ligi ametuposti. Kwa maana yake ni heshima duniani. Wametupa ithibati kwa sisi na Arsenal ni level moja. Yaani Yanga na Arsenal level moja.
Arsenal hii
Arsenal ambayo ina beaten 49 na Yanga 49 duniani. Ndio maana ilifika 49 tulifanya sherehe kwa tunashangilia unbeaten na ngapi 49, hatukutaka zile zingine. Mwisho wa 49 kwa sababu sisi na Arsenal ni level moja. Kwa unavyotaja Arsenal na Yanga ni kitu baba mmoja mama kwa sababu wote ndo wakubwa.
kimoja mmoja.
Hawezi kwa bahati mbaya.
Ndio.
Ni lazima uwe na mchezaji ambao ni mkubwa brother. Kwa mfano Yanga anamleta Bigirimana kutoka Newcastle United bilioni 20. Lakini wewe una Nasoro Kapama unahangaika naye Kagera Sugar milioni 200, milioni 2 sijui. Yanga anahangaika kumleta mzee baba fundi Aziz Ki MVP wa Ivory Coast, anaweka milioni 800. Wewe unahangaika na Singida United mnagombea Bibu Kiombo. Umenipata? Kwa hizi ni dharau ambazo wenzako wanafanya uwekezaji mkubwa, wewe unaita masia. Brother, watu wamemleta kiungo ambaye anatisha hadi ya ucho katikati. Wewe unahangaika unapandisha ndege unamleta mtu Okwa, kiungo bamia. Umeelewa? Kwa hiyo ndio matatizo yetu sisi na wa sisi tunataka sisi timu ndogo kama Simba, sio Azam nani. Leta wachezaji wakubwa ili tuheshimishe ligi kuu Tanzania bara. Sio ligi kuu inaonekana ya timu moja tu. Kwa sababu hata kimataifa anatambulika ni Yanga, kwa sababu Yanga ikienda huko unapiga mtu, hizo zingine hazishindi. Si umeelewa? Kwa maana yake anatakiwa usajili wachezaji ambao wakubwa wakuja kuwavusha. Na hiyo ndio tatizo la hizi timu ndogo ndogo. Kwa Yanga inatoa somo, inatoa ithibati na kuonyesha hivi. Kwa ili uwe mkubwa, leta wachezaji wakubwa ili uweze kufanya kufuzu. Ndio Yanga anatoa hilo somo. Na dirisha dogo inaenda tarehe 25. Wakifanya makosa wataenda kugombea nafasi yao ya tano, ya ngapi, ya sita, kwa sababu nafasi yao ni ya tatu, ya tano, ya sita, ndio hizo ndio size yao. Mwanaume anakaa pale juu kileleni mpaka Christmas, mpaka Pasaka, mpaka mwezi wa tano anachukua ubingwa, ashuki.
Ndio. Mwalimu niagie.
Ndugu yangu wewe ambao umeleta kifimbo hiki, Mungu akubariki. Kifimbo cha ushindi cha Mwalimu Nyerere kimerudi. Asante sana mzee Pochi Nene. Asante sana bwana kwa kushughulikia hili jambo. Asante sana ndugu yangu.